Na pia kuna kitu alikizungumza hapo. Alisema kwamba katika mahusiano yake kitu ambacho kilichomfanya yeye aachane na mpenzi wake ni kwamba alikuwa anamchiti sana. Tukienda kwenye maisha ya kweli, huwezi kuniambia kwamba wewe ulikuwa mchiti mpenzi wako.
Tujibu hilo.
Hapo Ya, hapo tujibu yani.
Atujibu.
Sijawahi kumchiti, na siku zote mwanamke akipenda anapenda mara moja.
Sikia dadangu, maisha ya kweli hayapo hivyo. Wewe unatuongopea. Sawa? Yaani unatuongopea. Yaani huwezi kuniambia kabisa umekaa na mpenzi wako miaka 2 alafu hujai kumchiti. Ah, dada.
Ndiyo, sijawahi kumchiti kwa sababu nilikuwa nampenda.
Okay, na kitu kingine ambacho sijapenda kwa dada, muonekano. Yaani hapo alipo hajulikani nyonga iko wapi? Hajulikani hapo, yani kalio liko wapi? Hovyo hovyo.
Jamani, hajulikani nyonga iko wapi jamani?
Hajulikani, kiuno hakionekani. Kiuno kiko wapi hapo mama?
Nyonga uoni hapa, mimi naiona kabisa.
Naliona tumbo tu.
Jamani, tumbo lipi na amevaa hii hapa jamani?
Mimi naona yani mtu mwenye muonekano, sawa eh? Hata kama kavaa kijola, unaona kabisa kitu kile, lakini hapa mna kitu mama. Kiuno hakionekani mpaka ukitafute.